Ehe. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa social media platforms, nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 amepata time ya kuweza kusikiliza kile ambacho Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz wameweza kukiachia. Wimbo unaenda kwa jina la Shusha, lakini QBOY MSAFI ni msanii pekee Tanzania ambaye anafahamu mapigo ya miziki mizuri, lakini pia anajua line gani ambayo inatumika sehemu fulani na sehemu fulani, na ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuelezea vitu. QBOY, kwanza Shusha umeisikia?
Ya Shusha nimesikia. Ndio.
Unaipa asilimia ngapi kama msanii ambaye najua unafahamu vitu vizuri?
Ni ngoma kubwa, ukizingatia ni amesimama pia msanii ambaye namba 1 Afrika. Ishakuwa kubwa tu, yeye kuwepo tu ishakuwa kubwa. Ndio.
Kuna baadhi ya maswali watu walikuwa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba atakuwa wakubwa zaidi yake, yani wanajiita wakubwa zaidi yake, lakini naona ni kama vile ameanza kuwajibu. Kwa upande wako, kuna msanii ambaye unahisi ni mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu tayari kuna watu wanajiita kwamba wao ndo number one?
Kwa upande wangu mimi naona kama Diamond anashindana mwenyewe. Yaani anajikimbiza mwenyewe na yeye ndo namba 1. Kwa hiyo ndo maana mwache tu akimbie.
Unanifanya kama nishindwe kuongea mpaka mistari ambayo nimeiona mistari kadhaa ambayo alikuwa akiitumia ambayo inaonyesha kwamba hakuna mtu ambaye anashindana naye. Kwa upande wako, wanaojiita kwamba ni number one, wanamzidi yeye, wanamkimbiza yeye, unawapa neno gani?
Neno lao si ndio hiyo nyimbo yake?
Unamaanisha nini?
Kwani nyimbo inasemaje?
Shusha.
Ndo jibu lao.
Kwa hiyo maana yake hawawezi kufikia level zake.
Mimi sitakagi kuongea kama shabiki, lakini nafikiri ngoma ambayo inakuja kuleta tu mabadiliko ni ngoma ambayo naitoa Ijumaa. Yaani ngoma ambayo inakuja kuchange na kilichotokea ni ngoma nayoenda kuitoa Ijumaa, kwa sababu mimi nipo kupangua wale walonitangulia walichokifanya, kwa sababu tayari nishajua silaha wanazozitumia. Hivyo tu, nitakuwa sina maneno mengi.
Bwana, leo naona umeamua kutujibu kigangster, yani natujibu kulingana na kile ambacho pia of course unakiongea. Naomba kwanza niseme asante, nategemea tutapata goma kubwa zaidi siku ya Ijumaa, lakini pia asante kwa kuwa sehemu ya wana HAS_BILLION. Hebu zungumza nao kidogo ambao wanakutazama.
Bana, mimi niwaambie tu ni Ijumaa. Yaani tukisema Ijumaa, tukimaliza kesho kwa uhai au kwa uwezo wa Mungu, harakati ya nguvu, kazi ambayo nimeipambania huku nyuma nikiwa under Cutting Master, watu wategemee kupata kitu kizuri. Ukizingatia sijawahi kufanya kitu kibaya nikiwa mwenyewe. Imagine sasa yupo mtu ambaye ameweka nguvu zake na kuweza kunishika mkono tuweze kupambana. Naamini hakiwezi kuwa kitu cha kitoto. Wategemee kitu kizuri, na naamini ni ngoma ambayo inakuja kuvunja rekodi na kuweka rekodi. Waamini hicho kitu.
Bwana, asante sana QBOY MSAFI kwa kutupa time ya kuweza kupiga story na sisi.
Mimi niseme tu nashukuru, ila wanasemaga usipokuwa au usiporudisha fadhila kwa wale wanaokusupport utakuwa unabugi sana, kwa sababu kwa kile tunachokifanya ni nguvu zenu nyie watu wa media. Pia tunachowafikishia watu pia nyie ndo mnasababisha, ila naamini Ijumaa itakuwa ni solution ya kila kinachozungumziwa, kila ngoma inayofanya vizuri jibu lake lipo Ijumaa pale The Base.
Asante sana brother.
Mimi niseme nashukuru pia.
Umeona bana? Kwa hiyo lazima tutashuka na wewe.
Sawa sawa.
Umeona bana? Sasa unajikuta tunabidi tuingie kwenye vita zozote. Sasa kwa sababu gani? Kwa nini umshambulie tajiri jamani? Mtu anatusaidia, mtu anakulipa mamilioni, anakupa kila unachokitaka. Au sio bana? Yaani Diamond anaweza kanikopa mimi mshahara wangu miezi 4 mbele. Umeona bana? Sasa kwa nini si enjoy?
Okay, sema ulituambia last time kwamba Uchebe ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi Media. Hatujamuona kwenye tour.
Sio mfanyakazi naye yule Uchebe ana ufanyakazi gani? Uchebe ni kiherehere, ni fundi, huwa anatumwa kumwaga oili kwa labda kwenye gari ya Lukamba ya nani, ndio kazi anayoifanya, lakini still WCB au Wasafi Media, ili ufanye kazi Wasafi Media ni mkataba na ni ngumu sana. Maana kuna watu wengi wanakuja Baba Levo, tusaidie tupate kazi Wasafi, yani ni pagumu sana. Kwa sababu kwa siku moja wanaomba kazi watu 4,000, 5,000. Sasa yani mpaka upenye hapo ndugu yangu.
All in all, I'm good na uhakika 100% kwamba tunaenda kufanya kazi nzuri siku ya kesho, na naamini 100% kwamba popo zitaamka bila kuwa na wasiwasi wowote.
Inakuwa kazi.
Diamond, umesikia dude lako hilo? Nenge nenge amechukua ameweka ba, na sisi goma la huyu, goma la huyu linaitwa Kabugubugu, tumeliachia la hivyo hivyo. Video yake tunaiachia, Mungu akisaidia, tukirudi Dar es Salaam tunaiachia.
Hivi wa kike hawajaanza kumnyemelea?
Tunaendana na upepo. Eh?
Yule wa kike hawajaanza kumnyemelea wanyakunyaku?
Nimemficha mbali. OT nimemficha mbali. Hawajui kama akaunti yake ya Instagram naiendesha mimi. Ma DM kibao.
Nani huyo?
Watu kibao, wasanii wengine wakubwa, watangazaji, wengine watangazaji wa Wasafi Media.
Hujawaambia hadi wao. Hujawaambia hadi wao online TV kama
Na online TV. Kuna online TV mmoja, oh, nataka mimi ndo nikusimamia, utamsimamia, utamuweza. Mtu amesaini mkataba mbaya. Ule mkataba ni mkataba nusu kifo. Wasanii wangu nimewasainisha kwa sababu sitaki mambo ya ubabaishaji.
Okay.
So I'm good. Wacha tuendelee mbele tuone nini kitakachoendelea. Tuko sawa?
Haina noma, thanks for your time.
Okay.
Nasema kaniambia sijui Gigi naomba unisaidie kimziki tena ukome. Mimi najisaidia. Hapa niko najisaidia sijui chooni, sijui nimesema barabarani, mimi najisaidia pia.
Yeah.
Kwa hiyo kujisaidia msaidie na mambo ya kina hawa waliosainiwa kuchanga msanii wa WCB alochangamka huyo.
Sawa. Yes. Yeah, ndo mimi. Mimi ndo kiherehere wa WCB. All in all, kila kitu kiko sawa. Tumeshaongea na Gigi na tushapata aina ya ngoma.
Na msanii wake Handsome vipi?
Yes.
Mimi sicheleweshi pia.
Yule msanii Snopa Big Sam Daddy.
Utaniacha kidogo. Yaani wewe pua lako unasaini wasanii walokuzidi muonekano, una kichaa.
Snopa umeenda. Snopa hamna shida. Hamna shida.
Na
Hiki kijana anafaa kwa matumizi.
Mimi nitakupa. Mimi nitampa.
sana afu matumizi binafsi mpende.
Eh bana, Baba Levo umetajwa sana kwa mshamsha kwenye tour bus na nini hiyo. Unajisikiaje?
Nasikia furaha kwa sababu still unajua unapokuwa mnasafiri safari ndefu, alafu watu hawahitaji kulala, wanahitaji kuwa na vibe na nini ili kuifupisha safari. So na sisi vibe tumeshafanya haya mambo zaidi ya miaka 10 nyuma iliyopita, miaka zaidi ya 10 tunafanya vibe kwenye magari kufanya watu wasichoke, wasione safari ni ndefu. Na kumbuka pale ndani ya gari letu alikuwa amepanda Diamond Platnumz. Kwa unamchekesha bosi, una akili wewe au
Unalinda kibarua.
kumchekesha tajiri mpaka kutokea Dar es Salaam mpaka Kahama. Na nashukuru nimefanikiwa kwenye hilo, tajiri amefurahi, amecheka na kila kitu. Mshahara unazidi kuongezeka. That is, yes.
Eh?
Yeah.
Sawa sawa bana, wasanii wako tumeona mzee wangu eh, wanakuja na Gigi ashasema anafaa kwa matumizi.
Yeah.
Kuna usalama kweli?
Yeah. Gigi kwa kweli tangu kwenye gari ameshaniambia anampenda msanii wangu wa kiume anaitwa Snopa Big Sam Dad. Sijui yuko wapi.
Eh, yupo kwenye gari huyo mzee.
Also Joe yuko Snopa Big Sam Dad anampenda. So na mimi sio kazi yangu kuzuia watu wanaompenda Snopa au bana eti wasimpende, haiwezekani. So kama anampenda wataongea wenyewe, au sio bana? Huyo hapo Snopa Big Sam Dad, au sio bana? Gigi ameeleza wazi bwana Snopa kwamba ametokea kukupenda na anaona unafaa kwa matumizi yake. Sasa mimi mambo ya mahusiano mimi siingilii, au sio bana? Siingilii mahusiano. Mahusiano ya Snopa na Gigi yatakuwa ni yenyewe, wao wenyewe wanajuana. Wakikubaliana, wakikataliana basi.
Snopa vipi dodo hilo?
Unajua Gigi ni mtoto mzuri pia, afu na ni msanii mkubwa pia. Kwa swala la mahusiano unajua tutakaa mimi na yeye private, tutalizungumza vizuri.
Eh bana, nani unamhofia sana Baba Levo kwenye stage Kahama?
Diamond Platnumz. Diamond kumzidi itakuwa ni ngumu. Tutapambana na hawa hawa chini. Kumzidi yule jamaa kwa sababu unajua shida ya Diamond, Rayvanny na hawa wasanii wa WCB, hasa yeye ana hits nyingi. Kwa anaweza kubadilisha mchezo muda wowote, anaweza kubadilisha technique. Anaweza kaa alipanga apige goma hii akaona au upepo ulivyokaa napiga goma hili. Yes. Umeelewa? Ndio maana mimi nikwambie tu wazi kwamba tulia Dulla Makabila. Sio bana. Umesikia? Ndio maana mimi nasemaga wazi kwamba wale ambao wanajitahidi kupambana na Diamond Platnumz, yani wanakuwaga wanajipa, yani unajua tunasemaje hivi, kujitekenya alafu ucheke mwenyewe, au sio bana? Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye tayari ameshajitengenezea mazingira mengi ya kujilinda. Umeelewa? Kwa hiyo ukimshambulia huko anatokea huko. Sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.